Isiwe mara kwa mara tupata mashtaka baraza la maimamu ya kwamba kuna mizozo baina ya imamu na kamati ya msikiti, au kuna mizozo baina ya imamu na maratibu wa msikiti. Na hili hutokea kwa sababu kamati ya msikiti hawakufanya mkataba wa kisawasawa baina ya kamati na imamu wa msikiti.
Naam, ndugu zangu watazamaji wapendwa, ili tusiwe na utesi katika misikiti, basi usikose kusikiliza kilio cha Sheikh Muhammad Dor katika ufunguzi wa msikiti wa Masjid Uthman bin Affan.
Sasa hivi tutamkaribisha shekhe wetu Sheikh Muhammad Dor aje atupe naye kalima yake. Sheikh Dor ni yule yule, akiwa shekhe, akiwa balozi, habadiliki. Hata akikukaribisha msikitini, akikukaribisha kwenye ofisi yake, ni yule yule. Mungu amzidishie na tawadhu yake hii na muingize janna na sote biidhnillah taala. Barakallah.
Amin, amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu ametuambia la in shakartum la azidannakum, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuambia man la yashkuru nasa la yashkuru Allah. Hakika leo ni siku ya furaha mno kwa kila Muislamu, si kwa watu ambao wanaishi karibu na mtaa huu wa Mbaraki wala Ganjoni wala Mombasa, bal ulimwengu mzima wanaosikia kwamba kuna Baitillah imefunguliwa hivi leo, basi ni furaha kwa kila Muislamu. Na ingawa wale ambao hawapendi kusikia, uadui wao ni dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama walivyofanya eneo la Gaza kwenye masala ya kuvunda misikiti yote, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema yake na kwa utukufu wake misikiti yatazidi kujengwa na yatazidi kuswaliwa, kwa sababu hii ndio dini ya haki. Leo ni siku ya Ijumaa na leo ni mwezi kwenye miezi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwezi wa Shaaban alikuwa kwenye mwezi huu akifunga sana, siku chache ndio alikuwa akiwata. Na ndugu zetu ambao waliopanga fikra hii ya kufungua msikiti siku hii ya Ijumaa, hakika wamepanga siku nzuri sana kwa mtizamo wa ibada. Ijumaa ndiyo siku ambayo baba yetu Nabii Adam alayhi salam alizaliwa, na ndiyo siku ambayo dua yake aliyoomba kusamehewa ndiyo siku ambayo alisamehewa, na ndiyo siku ambayo Ijumaa tuliwekewa Waislamu ya kwamba kuna sura maalum kwenye sura 114 iwe tutaisoma, nao ni Suratul Kahfi, iwe ni kinga kwetu sisi Waislamu Ijumaa mpaka Ijumaa inayokuja. Hasara ni kwa wale ambao hawana yaqini, na neno la yaqini ndio ambalo laturegeza nyuma sana kwenye ibada zetu. Lao tuna yaqini ya kwamba kila tunaloamrishwa tufanye na kila ambalo tumekatazwa tuliwate, ama kupitia Kitabullah al-Quran al-Karim au sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi umma huu Tukikuwa yale alizungumza shekhe wetu Sheikh Abu Hamza ya kwamba wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, ingekuwa leo tumeshikana zaidi ya hivi ambavyo tumeshikana. Dakika zangu ni chache, nimeambiwa dakika 5, na ningependa kuwaambia wanaosimamia msikiti ya kwamba yasitokee makosa kama misikiti mingine. Makosa yetu mara nyingi, jambo ambalo twaliona lafanyika ni makosa, hatupendi kusema kwamba ni makosa. Nalo lipi? Kamati ni lazima iwe na mkataba na imamu wetu. Imamu wetu ajue ya kwamba msikiti huu kamati wataka waipeleke vipi. Isiwe mara kwa mara tupata mashtaka baraza la maimamu ya kwamba kuna mizozo baina ya imamu na kamati ya msikiti, au kuna mizozo baina ya imamu na maratibu wa msikiti. Na hili hutokea kwa sababu kamati ya msikiti hawakufanya mkataba wa kisawasawa baina ya kamati na imamu wa msikiti. Misikiti kuna aina mbili tatu. Aina bimaana, mfano nitatoa msikiti wa Masjid Nurain, msikiti mwingine msikiti wa Sharif Alwi, msikiti wa tatu msikiti wa Ibrahim. Haya ni misikiti ambayo mitatu nimeyataja na mengine yako kama hayo. Wafadhili wamejenga na wakaamua wenyewe watapeleka misikiti na hakuna matatizo aina yote. Na kuna misikiti mingine ambayo wafadhili hujenga halafu wakawatia watu wa pale. Sasa msikiti huu insha Allah ni msikiti ambao wale wanaojua eneo la Masjid Nurain ilivyokuwa kuna kiza, ilivyokuwa barabara zile hazipitiki, leo sio tena kiza na uoga kwa ajili ya masjid uliojengwa pale. Ingawa watu walikuwa wanafikira kwamba ukijengwa Masjid Ibrahim itakuwa misikiti haya yako karibu mno, Masjid Ibrahim hautapata watu, lakini msikiti Masjid Nur una watu, Masjid Nurain una watu, Masjid Ibrahim umejaa. Na ulipokuwa wajengwa Masjid Sharif Alwi bado watu wakasema kwamba uko karibu sana hautajaa, lakini nenda kaangalie misikiti yote mitatu vile maratib wanavyojaa. Na angalia maeneo ya security kwenye misikiti yote mitatu, maeneo yalivyobadilika kwa sababu ya misikiti. Na huu insha Allah eneo hili ambalo miaka ya nyuma ilikuwa likitisha, sasa kwa sababu ya nuru ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, msikiti huu tutaraji insha Allah utakuwa ni miongoni wa misikiti ambayo utabadilisha eneo hili. Namalizia kwa kuambia wanaosimamia msikiti na mutukue positively, musitukue negatively. Msikiti uko karibu na kiwanda cha mpira. Msikiti uko karibu na kiwanda cha mpira. Hatapendelea kuona ya kwamba msikiti huu iwe ni msikiti wa swala ya alasiri na magharibi peke yake. Na vipi tuweze tukafanya isiwe hivyo? Kamati ya msikiti tuwaomba imamu ajengewe nyumba kwa haraka. Nyumba iwe karibu na msikiti ikiwa hajajengwa, na ikiwa iko alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awajaze. Wakati itapokuwa imamu wa salatul fajr ni imamu ambaye watu waliokuwa pale ndio atataguliwa mmoja, basi matatizo yataanza kutoka. Marati wataanza kumwambia yule imamu wa alfajiri, peleka hivi swala zako, uraji peleka hivi. Lakini kwa ni imamu ambaye kuna mkataba, imamu ambaye yuko karibu na msikiti huu, inshallah tatizo hilo halitatokea inshallah. Tufanye bidii sote kwa jumla, kwa sababu msikiti mwanzo ni ardhi.
Na leo ni furaha kubwa kuambiwa ya kwamba title deed imeshatoka. Leo twaswali kwa furaha, twaswali kwenye msikiti ambao ni ardhi yetu. Hatuna shaka, hatuna wasiwasi kwamba kesho huu msikiti waweza kuja ukavundwa. Alhamdulillah. Ukiona master of ceremony amekusimamia, akuheshimu, akwambia bwana, nyakati zishafika. Basi tuwaambia wale waliojenga kwa njia aina yote, kwa kushirikiana, waliotoka Saudia, walioko hapa, malipo yao ya kwamba man bana masjidan lillah bana Allahu lahu baitan fil janna. Hilo wajue kwamba washekewa na Mwenyezi Mungu, hata kama mtu anatoa jiwe moja. Ni ile hadithi ya pili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyosema, yoyote atakayejenga msikiti hata kama ni mdogo kama nyumba ya ndege, Mwenyezi Mungu atamjengea nyumba kwenye janna. Mwenyezi Mungu ajalie lazima bil qawla fatabuna ahsana. Shukran, jazakumullahu khair.
Jazakallah khair wa barakallahu fik. Kwa haraka haraka tuna wazungumzaji wawili na kijana wetu mmoja ana mashairi yake, kwa hiyo tutawaita haraka haraka. Baadaye nitamuita tena ndugu yangu Fuad. Fuad lazima awe karibu, nitamuita tena amkaribishe mgeni wetu rasmi Hassan Umar, Sheikhuna Al-Qadhi au Acting Chief Qadhi, aje azungumze. Na kwa nini nimefanya hivyo? Ni kwa sababu ana nyota mbili, ni sheikh na pia vile vile yuko kwenye siasa. Kwa hivyo nitampa tena yeye amkaribishe. Lakini sasa hivi tutamuita Ustadh Shami aliyetoka mbali Malindi huko Mambrui kuja kuhudhuria kwenye hafla hii. Tutampa nafasi atoe kalima yake fupi. Baada yake yeye, kwa haraka haraka tutakuwa na ustadhi wetu ambaye anatoka Islamic University of Kenya, Sheikh Uthman. Nataka awe
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.